Wajua, mara nyingi wenzangu walikuwa wananiambia kwamba kuna marafiki wenzangu walikuwa wananiambia kwamba ukiwa katika zoezi la nyanjani unafanya zile kazi ndogo ndogo, ati unapelekea sijui nani chai, unaambiwa kwamba niletee kitu fulani.
Unaosha vyombo.
Lakini unapata kwamba wakati nimekuwa katika zoezi la nyanjani kule Royal Media Services, wiki ya kwanza nilipewa ule uwanja wa kunawiri na kukua zaidi katika kitu ambacho nilikipenda zaidi, kutangaza na kutafuta habari, uandishi wa habari, masuala ya michezo, na hilo limenisaidia nikakua kwa kiwango kikubwa zaidi.
Yeah, obviously there were challenges. Yeah, firstly, time. In campus, it's not the same as the workplace. So in campus, you can wake up anytime as long as you make it to class. But there you had to obey the time schedule. If you are to arrive at this time, you have to organize yourself and make sure you are where you're supposed to be at that time. Yeah, also there were financial issues. Yeah, so there were no financial allowances, so you had to dig in your pocket when you were required to go out there and source for news. The fare going to the workplace. Yeah, challenges hazikukosa, but you take the positives and you read along. Yeah.
It was not that much bumpy, actually. I think it was just one or two instances where I experienced some things that I cannot relate with. But entirely, I think some challenges experienced, maybe we can talk of, it was ahead of my time. Like some assignments I was tasked with of some things I had not heard of. You find that some of the things I was asked to do, I wasn't taught yet.
Things at first were not the way I expected. I expected a situation whereby when I reach at the county, I'll be offered some tea. Eh?
Kachai.
Akachai hivo. But it was something irony. It was so ironical that when I went there, my first attachment, those 3 months, sikuwahi kunywa chai ya county. Well, so when I inquire, what about the tea? I'm told that hapo kwa department tulikuwa tunakunywa chai kitambo, chai siku hizi haipo.
Haiko.
Apart from that, you are an attachee. You expect that when some of the occasions happen within the premises or the vicinity of the county, like kuna watu wanakuja wanaeka some meetings there, you as an attachee from the administrative department, you are supposed also to be taken in that occasion or that conference, so also listen for exposure. But those things rarely happened. Sasa events na happen, yes, but because you are an attachee, wale mabosses peke yao, some of them ndio wanajipeleka pale, wanasaini mavitabu kule. We ni attachee, you are just left in the office, unakaa tu pale, we ni kulinda ofisi tu. But hizo pesa zenye wao wanaenda kupokea, you won't see them. I recall one of the incident there happened, the sub-county vetting committee from the national government. So I went to the county assembly with the MCAs. We took some lunch there. Then during the time of signing that book of attendance list for those who are going for the public participation, it happened that one of my administrator whom I had accompanied akanituma ati niende nifanye vitu photocopy some of the papers belong to him. Mimi kwenda kurudi, washa saini mavitabu kitambo, so I was just left out. So that means I just took lunch only. Sa only to inquire at we ni mtoto bana, we just calm.
Challenges nilikumbana nazo mwanzo nikiingia ilikuwa ni like editor amefika. For TV47 we were doing everything. You do everything on your own, like utapewa script, you edit, and You edit also the video. So you can imagine umepewa scripts tatu ama nne. News inafaa ni 11 na maybe umepewa saa 4:30. Supposed to edit the script, maybe umepewa version ya English, you're supposed to translate to Swahili. And again, unafaa edit the 3 videos or the 4 videos. Editor anakushautia, "Kasim, script iko wapi?" Unamwambia nimeweka the video. Like, it was tricky. So challenges, I don't think challenges inaweza kuwa mingi if umeendea kitu unapenda. If umeendea kitu hupendi, the challenges will be worse. But for me nilichukua tu muda mchache. Juu mi I remember the first day niliingia, there is a guy nilimpata pale, nikamwambia nisaidie how to use the Adobe Premiere. Akanisaidia. So ilikuwa inaendana na Power Director and I was used to the Power Director, so ilikuwa easy for me to catch up immediately. Kitu ilinilemea sana ilikuwa nikipewa script English ni edit. Ilikuwa ngumu juu mimi nilikuwa slow in editing it. Unajua like version ya Swahili is different from English. Alafu terms za English sikuwa nimezoeana nazo. So hiyo ndio kitu ilinilemea sana.
Kwanza nilipoingia pale katika Royal Media Services, yule ambaye alikuwa ananisimamia katika zoezi langu la nyanjani alinipa wakati mzuri sana. Wajua mimi siku zote mimi husema kwamba ukiwa na bosi mzuri basi kazi yako inakuwa rahisi, lakini ukiwa na bosi kidogo ambaye hakuelewi na haelewi mienendo yako pia inakuwa tatizo kidogo. Kwa hivyo alifanya wakati wangu ukawa mwepesi zaidi, manake alinipa wakati wa kunawiri na alinipa wakati wa kufanya mambo yangu. Nilikuwa na mabosi watatu, wa mmoja wa taarifa, mwingine wa taarifa za michezo, na pia katika ile local station ambao walikuwa wananisimamia kazi zangu. Kwa hivyo nilikuwa na wakati mzuri zaidi, nilifurahia mwelekeo wao wote na walikuwa wananisaidia kujikuza zaidi katika taaluma yangu ya wanahabari.
My adaptation was amazing.
The workplace.
Generally, I met a working family. They were very welcoming, very warm. My immediate supervisor, he was so helpful, by the way. I think, yes, it was a beautiful experience. I adapted nicely.
Wajua mwanzo uko katika media company ambayo ni kubwa zaidi, si Kenya tu bali Afrika Mashariki. Kwa hivyo unapata kwamba hata kwenda hewani peke yake si rahisi, lakini wajua wakati unapoenda pale na unajituma, kwa Kiingereza nitasema you show intent na kuweka kila kitu ama giving it all. Unajua unapata wakati mzuri wa kufanya kazi yako na kwenda hewani. Alafu unajua ukiwa pale wewe si intern ama atachi, unachukuliwa kama mwanahabari wa Royal Media Services. Kwa hivyo jinsi unajibeba kule nje ama jinsi mienendo yako inaonyesha kule nje, wajua ukiwa na mienendo mizuri watajua basi wanahabari wa Royal Media Services wana mienendo mizuri. Ukiwa na mwenendo mbaya basi watajua wanahabari wa Royal Media Services wana mwenendo mbaya. Kisha ukienda kutafuta taarifa, wajua kila kampuni huwa wanadhamiriwa kwamba wanataka kuwa wa kwanza wa kuleta taarifa fulani, ama kwa Kiingereza tutasema breaking the news. Kwa hivyo inafaa ukuwe makini zaidi na ukuwe mwepesi zaidi wa kukusanya na kupeleka habari jinsi inavyotakikana. Kwa hivyo ukizembea kidogo, wajua utakuwa una disappoint yule bosi wako ambaye anatarajia kwamba umeenda nyanjani kutafuta kitu fulani, inafaa ukilete kwa wakati. Kwa hivyo nadhani tatizo kidogo lilikuwa hiyo wakati, wajua wakati, being on time. Wajua ukienda pale nyanjani unapata labda stesheni nyingine ishapata ile taarifa, wewe uko pale bado hujafikisha ile taarifa, inakuwa tatizo kidogo. Kwa hivyo you should be on your toes.
Ready for the attachment?
I would say yes and no. The goodness is there are students who take time to prepare first. Even before you start telling them about the attachment, they will have been approaching lecturers on the side, asking them what is expected of them in the industry. But there are others who Sort of get shocked when you tell them that this is what they are expected when they go for attachment, especially people who ask. The moment you tell them that I would like you to go to this particular place, they ask first, will I be paid? So that becomes a problem because you're supposed to go and learn. Money should be the least of your considerations at that time. You're going there to learn. It's an examinable subject. You're supposed to get your marks after the attachment. So the most important thing is to prepare yourself psychologically so that you're ready for the attachment. Again, there are some things that you have to change. For example, the attire. We do know that in campus, most students dress in a certain way. So this is the time to also change your wardrobe a bit, that you put on formal clothes. Perhaps you have a formal hairstyle. Maybe even some companies may not allow you to go to their premises with dreadlocks. So you may have to shave off. You have to remove some loud braids for the ladies and such kind of things. So it's a preparation, and knowing that you're going to sell yourself to this potential employer, telling them that here I am, I have learned this course, I am also ready to come, learn more and work for you. So it's your time to prove yourself. Yes.
And